Wakazi wa mtaa wa Kilimahewa Juu, kata ya Wazo, wilayani Kinondoni, mkoani Dar es Salaam, wametaja kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu aina mbalimbali, hasa wa uvunjaji na ukabaji katika mtaa huo kuwa ni moja ya changamoto za kiusalama zinazowakabili katika mtaa huo.
Kusema ukweli, kupita maeneo ya mtoni pale kuanzia mida ya saa 12 saa 1 jioni, kunakuwa na wahalifu ambao ukipita kwenye pikipiki unakwapua pochi, ukitembea kwa miguu unapigwa ngwara. Basi imekuwa ni shida.
Sana sana sehemu ambayo yenye matatizo kwa eneo kwa babu nini mtaa kwa babu, halafu na mtaa ule karibu kwa Kamrope, kule ndio kwenye matatizo ya kila wakati unakuta kunatokea matatizo ya vibaka, maana wale wako karibu na Tegeta.
Kwa mfano, kuna duka la Swai lilitolewa tofali nyuma mbili, wakaingia vibaka, wakachukua vitu vya dukani wakaenda kuuza. Kwa hiyo uhalifu kama huu mara nyingi sana unatokea katika huu mtaa wetu.
Uzalendo wako salama wetu sisi.
Kufuatia malalamiko hayo ya wananchi, serikali ya mtaa huo kwa kushirikiana na taasisi ya programu unganishi ya walinzi binafsi nchini TPSIS na jeshi la polisi limeweka mikakati madhubuti ya kufanya doria katika maeneo korofi ili kutatua changamoto hiyo kwa njia ya kitaaluma.
Hawa mliowaona hapa ni askari kutoka sehemu tofauti tofauti ambao sasa wote wanaungana kwenye jukumu la ulinzi na usalama wa raia na mali zao chini ya hiyo TPSIS. Kwa hiyo wanatoa mafunzo, wanapewa mafunzo ya weledi na kisha tunaratibu utendaji wao wa kazi. Lakini sasa ndani ya TPSIS hawa wakishapata uhitimu wakawa wahitimu, wanakuwa ni wanajumuiya. Sasa wanajumuiya lazima wafanye kazi kwa pamoja. Kilichotuleta Kilimahewa Juu ni kuja kufanya doria ya pamoja. Hii doria ya pamoja ni doria shirikishi, lakini doria elimishi. Kama nilivyosema kwamba tunachotaka kwanza ni kumuelimisha huyu ambaye anaingia kwenye mazingira ya kushawishiwa, lakini kufikiria kwamba fursa zinapatikana kwa njia ya uhalifu. Kumbe kuna fursa zinapatikana kwa kuwa raia mwema na kuwa mzalendo wa nchi yako. Kwa hiyo tuna segment mbili ambazo tumekuja kuzitekeleza huku. Moja ni kuelimisha, lakini pili ni ukamataji salama kwa wale ambao ni sugu. Na sisi tukishakamata, kazi yetu sasa ni kuachia kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa kwa ajili ya hatua zingine zaidi. Lakini kwa doria hii hatukusudii kupeleka mtu mahakamani. Tunakusudia kutumia njia ya kwanza ambayo ni ya onyo. Onyo kwa maana kwamba tutakao wakamata wahalifu wote tutawafikisha kwenye serikali ya mtaa, watasaini fomu maalum za kuapa kwamba hawatatekeleza tena hivyo vitendo vya uhalifu walivyokuwa wanavifanya.
Wao kupitia taaluma yao watafanya elimu zaidi, lakini tumewaambia kwa sababu kamati ya ulinzi na usalama ya kata tupo na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya kata, wasitumie nguvu kubwa. Kama kutakuwa kuna changamoto yoyote ambayo ya watu korofi, kuna wananchi huku Waswahili wanasema kuna wale wale mabundasiliga, yani wananchi wakorofi wakorofi ambao wamepindukia. Kwa sisi kama viongozi wao tunajua namna gani jinsi ya kwenda nao. Wakikutana na hali kama hiyo, basi tunapeana taarifa ili tujue tunawadhibiti vipi na tunawaelimisha vipi au tunawachukulia hatua vipi zaidi. Watatupa mrejesho sasa kutokana na hapo. Kwa hiyo tumefanya kikao cha kamati ya ulinzi na usalama cha wananchi. Baada ya kutoka askari hawa tutapata mrejesho wao kama wataalamu, lakini na wananchi kupitia ofisi zetu zina sanduku la maoni.
Ujio wa hawa makamanda kwa kata ya Wazo na mtaa wa Kilimahewa Juu itakuwa ni chachu, utatusaidia kwenye ishu ya ulinzi na usalama, na tuna imani kwa kata ya Wazo watatusaidia tuhakikishe ulinzi na usalama unaimarika kwenye kata yetu ya Wazo pamoja na mtaa wa Kilimahewa.
Mimi ni Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Director wangu ni Salum Mwinyi Mkuu.